Hamisa Mobetto ameona sio kesi yale yote ambayo yametokea SA South Africa, yeye pia aweze kutia la kwake neno, lakini kubwa zaidi awajibu wale wote ambao mlikuwa mnamtagi kwamba huoni hii love kama wewe unakuwa unaikosa hivi, kwa sababu moja kati ya kitu ambayo Diamond Platnumz pia amekuwa anaifanya ni kukaa mbali na Hamisa Mobetto, yani amekuwa kama amempa kikono hivi. Unajua kitu gani ambayo mimi nakuwa naimaanisha? Cause tunajua pia ukiachana na Hamisa mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz mwanae Dylan ambaye amemzaa na Hamisa Mobetto amekuwa naye mbali pia ile kinoma noma. Sasa kwa sababu yamezungumzwa mengi, Hamisa anajibu letu leo. Unadhani Hamisa amejibu nini ama amezungumza nini juu ya yale ambayo yanaendelea SA South Africa, ule ukaribu wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, ikiwa kama jibu hivi kwa mashabiki ama haters juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu amekuwa tagged sana, yani watu wanamtagi sana kwamba embu ona hii love. Diamond Platnumz moja kati ya watu ambao amekuwa anaonekana kuwa nao sawa na familia imekuwa inafurahi pale ambapo anakuwa anatokea, basi ni pamoja na mrembo Zari the Boss Lady, lakini pia bila kumsahau T Donna kutokea Plus 254 Kenya, Tanasha. Yeye pia amekuwa ni moja kati ya beautiful babies ambao wanaenjoy sana pale ambapo Diamond Platnumz anakuwa anajitokeza kwenye mijengo yao au miji yao. Tunakumbuka pia juzi kati hapa Chibu alipokuwa zake Plus 254 Kenya pale, alikuwa amekaa na mwanae wanapiga story, wanacheka na nini na vitu kazi ile pale. Hii ni kitu ambayo kwenye maisha ya Hamisa hatukuwahi kuiona. Na kubwa zaidi hata ilipofika time ya birthday ya Hamisa, ya mwanae Hamisa Mobetto, birthday ya Dylan, Diamond Platnumz alionekana kutoshiriki kwa namna moja ama nyingine, na hii ndio imekuwa inapelekea hizo mambo. Sasa sio kesi leo kupitia ukurasa wa Instagram pale Insta story ametupostia majibu ambayo wakurungu wanadai kabisa hili ni jibu kwenda kwa Chibu pamoja na Zari the Boss Lady. Inabidi pite nayo ili twende sawa au vipi vipi bwana. Tapita na uzungu ambao ametuandikia hapa. Baada ya hapo nitapita na ile Swahili kabisa aliyopita nayo. Yeye mwenyewe anasema when it doesn't bother you anyone like it used to that is PC. So kuna namna hapa maybe ilikuwa ni ngumu kueleweka, lakini kubwa zaidi alikuwa anamaanisha baada ya kuona Zari na Chibu wakiwa wana enjoy zao kule SA, anachomaanisha ni kwamba kama husumbuki kama ilivyo siku za nyuma, hiyo tunaita amani. Amemaanisha huenda Zari alikuwa anaumia, huenda zamani alikuwa anaumia akimwona Diamond Platnumz pamoja na Zari, lakini kwa sasa haumii tena hata akimuona Dai pamoja na Zari the Boss Lady. Unajua kama Hamisa ni moja kati ya watu ambao walipelekea mahusiano ya Chibu pamoja na Zari the Boss Lady kuvunjika kwa sababu alikuwa mchepuko kipindi hiyo. Lakini ziko taarifa pia ambazo tumejuzwa mara nyingi kwamba bana Chibu before hajakuwa na Zari, Hamisa alikuwepo pale. Sema Hamisa bwana alikuwa gani ile za chini chini sana, unajua kama akiba fulani hivi, sijui niite hivyo. Alikuwa bado hajaamua kumweka private, kumweka public mpaka kuna ujumbe alikuwa anapita nao hapa, so kesi mpaka pale ambapo sisi tulikuja kufahamu mara baada ya Mobetto Hamisa kujifungua mtoto ambaye pia Chibu alikuwa mbishi kinoma noma kukubali kwamba yule pale ni mwanae. Unajua bana, kumbuka hiyo interview alifanya zake Kraus pale, bro alikaza ile kinoma, lakini baadaye ilibidi ya confess pia kwamba alifanya hivi ili kuprotect mahusiano yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu moja tu angekubali ile time Zari pia asingemuelewa kwa sababu alikuwa anaweka wazi kwamba mimi nilikucheat. Unajua kucheat ni kucheat tu, lakini it's better kama itakuja kwa siri fulani hivi, yani ije kama haiji. Hiyo ndio kitu ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaitengeneza, na baadaye Zari alivyogundua, so akaendelea kuishi maisha yake. Inawezekana Chibu alitumia hiyo time pia kumpanga Zari, mama em, tulia basi tuyajenge, mimi mtoto wa Kiislamu bana, sio kesi, anaruhusiwa kuoa hata mtu 4. Zari akaona singesubiri uoe bro kuliko uzini saa hii na unaendelea kufurahia haya mambo. Sema hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Hamisa ameamua kutuacha na hiyo hapo. Lako ni lipi juu ya kile ambacho Mobetto Stylish Hamisa ameamua kukizungumza? Haogopi chochote, hofi chochote, afu haumii hata kidogo. In short, wanasema wataalamu.
Utakuwa umekuwa and that's why unafanya vitu kaa hizo hapo hizo ambazo umeamua kuzifanya au vipi? Sasa nikupange tu kwamba unachokitizama kinaitwa HOT Chamber, yani Hot Chamber. Kazini wako naitwa Samba, yani Samba. See you next time.